Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuanzia mwaka 1940 mpaka kufikia mwaka 1970, mataifa ya Ulaya, Amerika, Asia na Afrika yaliendesha kampeni kubwa kabisa duniani ya kwamba maziwa ya kopo ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa ya mama yake. Watu walielimishwa hivyo, wakajua hivyo na wakafuata hivyo. Lakini ghafla mwaka 1970 dunia ikabadilisha mwelekeo wake, wakatangaza ya kwamba maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto,
Pende Mtume.
Na muda unaotakiwa kwa yule mtoto kunyonyeshwa maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Jambo hilo likaingizwa katika kalenda ya Umoja wa Mataifa kwamba kila tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 8 kila mwaka ni wiki ya unyonyeshaji duniani. Jambo hili sasa hivi pia linasimamiwa na shirika la afya duniani WHO, linasimamiwa na shirika linaloshughulikia masuala ya watoto UNICEF. Suala hili pia linasimamiwa na serikali zote na mataifa yote duniani, ikiwepo na taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Qur'ani katika karne ya 7 ilipoteremshwa, kipindi ambacho karne ya 7 wazungu wanaita Centuries of Darkness, ndiyo karne ya giza la kiilmu. Qur'ani katika sura ya 2 aya ya 233 ikatangaza kuitangazia dunia, kuutangazia ulimwengu, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha. Na wazazi wanawake waliozaa wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao, sio ya kopo. Na wazazi wanawake waliozaa wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili, kwa mwenye kutaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye nabii wa kwanza na mtume wa kwanza na mwanadamu wa kwanza kulitangaza jambo hilo katika ulimwengu. Qur'ani ikawa ndiyo kitabu cha kwanza kulisema jambo hilo, na Uislamu ikawa ndiyo dini ya kwanza kulitangaza jambo hilo. Qur'ani inasema walwalidatu, na wazazi wanawake waliozaa. Hapa Qur'ani haikubagua kwamba ikasema ni wanawake wa Kiislamu tu. Qur'ani inamtaka kila mwanamke aliyebeba ujauzito akajifungua mtoto wake anaingia katika mafundisho hayo. Kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya ulimwengu huu inakuwa ni rehma kwa ajili ya ulimwengu mzima. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, Na hatukukupeleka wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wewe uwe ndiye rehma, wewe ndiye rehma kwa ajili ya ulimwengu mzima, hata kwa wale wasiomwamini Mtume, wasiomkubali Mtume, wasiokuwa Waislamu, wasioiamini Qur'ani. Kwao kuja kwake bwana huyu tunayemsherehekea katika usiku huu ni rehma nao pia kwao. Kwa nini Qur'ani ilisema maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto? Na kwa nini ikasema Qur'ani kwamba muda wa kunyonyeshwa mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2? Hapa ndiyo utakuja kuona Qur'ani ndiyo msingi wa dira ya sayansi na teknolojia. Yule mtoto anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake anakuwa ndani ya kitu kinachoitwa membrane. Kiswahili tunasema chupa. Ndio anakuwepo mule ndani yule mtoto. Anakuwa amezungukwa na maji yanayoitwa amniotic fluid. Yale maji yanamfanya mtoto ajione kama yuko hewani, hamgusi mama na mama hamgusi mtoto. Mawasiliano ya mama na mtoto ni ile kamba yake ya kitovu, yule mtoto umbilical cord, ambayo inatoka kwa mtoto inakwenda kwa mama, inakwenda kuungana na placenta, lile kondo la nyuma la uzazi. Placenta kazi yake ya kwanza ni kumlisha yule mtoto na kumpatia hewa safi ya oksijeni na kuzitoa taka zake zote za mwili na kumpa mama. Mama anazitoa nje. Anapokuja yule mtoto kuzaliwa, madaktari wakimpokea wanakata ile kamba ya kitovu, wanafunga, wanamwambia pale ya kwamba sasa hivi ule mfumo wa kula na kunywa ulipokuwa ndani ya tumbo la mama yako, sasa hivi basi, sasa hivi utakula kwa kinywa chako, utakunywa kwa kinywa chako, utavuta oxygen kwa pua yako, utatoa taka zako za mwili, haja kubwa na ndogo, kwa njia tunazozitumia. Yule mtoto akishatoka mule ndani, akivuta ile oxygen hapa, inakuwa kavu kwake, inakwenda kumtolesha mtoto, analia pale, inakuwa injini mpya imewashwa kwa mfumo huu wa nje. Tokea siku ya kwanza mtoto anapokuwa nje ya tumbo la mama yake, mwili wa mtoto hauna uwezo wa kufanya mambo sita. Mtoto hana uwezo wa kutengeneza antibodies, hana uwezo huo. Mtoto hana uwezo wa kutengeneza white blood cells, zile kinga za mwili ambazo ni katika aina ya CD4. Mtoto hana uwezo wa kutengeneza hormones, vichocheo. Mtoto hana uwezo wa kutengeneza enzymes, vimeng'enya. Mtoto hana uwezo wa kuyeyusha mafuta. Mambo hayo yote yatatokea katika mwili wa mtoto atakapotimiza miaka 2 kamili. Wakati anasubiria yule mtoto atimize miaka 2 kamili, mahitaji yake ya mwili atayapata wapi? Mwenyezi Mungu ameyachukua yote, amekwenda kuyaweka ndani ya maziwa ya mama yake. Ni muhali katika maziwa ya mama kukuta kitu hakuna au hakipo katika viwango vyake. Ni muhali, kila kitu kipo katika viwango vilivyokuwa sawa kwa ajili ya mwili wa mtoto. Mathalani, akija mbu akamuuma yule mtoto, mtoto hana uwezo wa kutengeneza white blood cells, zile kinga za mwili. Mtoto hana uwezo wa kutengeneza antibodies. Mama akichukua chuchu lake, ziwa lake, akilitia kinywani mwa mtoto akamnyonyesha, taarifa zote za ndani ya mwili wa mtoto zinahamishwa, zinapelekwa ndani ya mwili wa mama, zinapelekwa katika pituitary gland, ambayo gland hii inakuwa ipo chini ya ubongo wa mama. Taarifa zote za yule mtoto ndani ya mwili wake zinapelekwa ndani ya mwili wa mama.
Taarifa inakuja, mtoto ameumwa na mbu, amepata malaria, na yeye ana uwezo wa kutengeneza white blood cells wala antibodies. Taarifa inahamishwa pale, inapelekwa katika mamalia glands, katika kiwanda cha kutengeneza maziwa ya mtoto ndani ya mwili wa mama. Pale wanatengenezwa antibodies, white blood cells wanaingizwa katika maziwa ya mama. Mtoto anaponyonya anavipata vitu vile vyote katika hali iliyokuwa sahihi. Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na mataifa yote ya Ulaya hawajaweza bado kutengeneza maziwa yaliyokuwa na sampuli kama hii ya mtoto, na ndiyo maana wakayaacha yao wakayarejea yale ya Qur'an. Hii ni kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maziwa ya mama, hali ya hewa ya nje ikiwa ni ya baridi, taarifa inapelekwa kule katika mamalia glands, katika kiwanda cha kutengeneza maziwa kwamba baridi ni kiasi fulani, maziwa yanatakiwa yaje sasa hivi yaje katika umoto wa kiasi fulani, mtoto ayafurahie. Hali ya hewa ikiwa ni ya joto, taarifa inapelekwa kwenye katika mamalia glands, katika kiwanda cha kutengeneza maziwa katika mwili wa mama kwamba sasa hivi kuna hali ya joto kiasi fulani, maziwa yanakuja katika ubaridi anaohitajia yule mtoto. Hawajaweza bado kutengeneza maziwa yaliyokuwa na sampuli kama hii. Huu ndio Uislamu na huyu ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama akimnyonyesha mwanawe, mtoto anamlinda mama na saratani ya matiti kwa 60%. Saratani ya matiti imekuwa nyingi, wakina mama wa sasa hawanyonyeshi. Unyonyeshaji unamkinga mama asipate saratani ya matiti. Katika tafiti zilizofanywa kutoka chuo kikuu cha science cha Toronto nchini Canada, Canadian Association of Anatomists, Professor Kent Moore na madaktari wenzake wamekuja pia kugundua ya kwamba vazi la hijabu la kisheria la mwanamke wa Kiislamu nalo pia ni dawa ya kumkinga mwanamke asipate kansa. Katika jua kuna mionzi inaitwa ultraviolet rays, infrared rays, X-rays. Mionzi hii ni ya hatari. Mwili wa mwanamke Mwenyezi Mungu alivyoumba unakuwa ni body fats, umefunikwa na mafuta. Yale mafuta ni muhimu kwake yeye atakapobeba ujauzito kuweza kuutanua mwili wake ili mtu mwingine akae ndani ya mwili wake. Yale mafuta pia yanahitajika katika kiwanda cha kutengeneza maziwa katika mwili wa mama, yanahitajika yale mafuta. Lakini yale mafuta mwanamke asipojistiri, ile mionzi ya jua ikipiga yale mafuta yana tabia ya kuabsorb, yanakuwa ni absorbent, yananyonya ile mionzi ya jua. Ile mionzi ya jua ikimwingia mwanamke, kuna kitu pale kisayansi kinaitwa carcinogenic, anapata kansa. Wakuja kugundua vazi la hijabu la mwanamke wa Kiislamu la kisheria ni kinga ya kumkinga yule mwanamke asipate kansa. Na wamesema ya kwamba lile vazi latakiwa liwe pana, wanarudi kule kule katika fikri ya Kiislamu, lisionyeshe shepu yake. Mwanamke anapotembea katika jua, ile mionzi ya jua ikipiga kwenye nguo yake inakuwa ni dawa kwake, inakwenda kuipika ngozi yake, inakuwa ni softi kabisa, na anakuwa na rangi moja tu tokea utosini mpaka nyayoni, anavutia na inakuwa na mvuto ile ngozi yake katika macho ya muweza wake pindi atakapozitoa yale mavazi yake watakapokuwa faragha. Wamekuja kugundua ya kwamba ile stimulation ya mwanamume kwa mkewe inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo vazi la hijabu pia inakuwa ni dawa ya kuongeza nguvu za kiume kwa mume.
Ni katika tafiti za sasa za kisayansi. Kwa kiasi hiki alichonikadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, naishiria hapa. Kwa jina naitwa Dr. Sheikh Suleiman bin Abbas Yusuf, natokea Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, makao makuu taifa, katika kitengo cha dawa na mawaidha. Nipo chini ya Sheikh Hassan Chizenga. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, kidume kicha mbegu. Ila mwenzenu kusema kweli hapa maneno ya Kiingereza sijajua hata moja. Nimemwelewa vizuri hapa kwenye Kiingereza, mimi ndo nilikuwa kama kila akiongea nainamia chini, namwambia Mungu hapa niwezeshe nijue, yote imenipita. Alhamdulillah, ametuelimisha jambo la kutosha. Kumbe hawa wanawake wenye rangi nne nne hawa tuwatazame hawa, sababu mwanamke mmoja na rangi saba, mtu mwingine anapaka hapa sio nini jicho fesi hapa jicho hili sio kapaka nini, yani ukimtazama nyani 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 kabisa, lakini hapa hamna. Maiki sasa hivi napeleka kwa katibu wa mkoa.